Ama yes, kitu ambacho luggage ambayo imepotea. That's not what I mean. When I talk about the lost burden, God has put this message with a lot of burden to me about the lost burden and passion for service to God. That we are living at dangerous times when passion to serve God has died, ama motisha ya kumtumikia Bwana katikati ya watu wengi kanisa imeisha na imepoa, na kanisa imebakia tu kuwa a place that we come every other Sunday to meet and to gather and to give our offerings and sing one, two songs and go home. And the zeal and the desire and the passion that some of us had when they were saved, that is where God was taking me. And he was reminding me of times when I would pray. I would pray for a night and I would not feel like I have started to pray. And I remember one day I prayed and I would sleepwalk praying on the way. And I would meet with people and I would not know whether I've met with them. And then the following day they would tell me, "Tulikutana tukakuongelesha na hukutuongelesha." Hiyo ndio inaitwa nini? Wazimu. So watu wakaanza kusema huyu kijana kichwa yake imeanza. But God was reminding me that that was passion. I would pray in our home. Wale wanajua nyumbani kwetu na kanisa letu na Kamuthini kwa soko. I would pray at night at 3 and the people would tell me that they heard me praying. A distance of around, I don't know how many kilometers. So I don't know where that strength was coming from. But I have come to remember that there was a passion. And God is kind of reminding me and us as believers that we need to go back to the passion we had for God. Wakati wengine wetu waliokoka, walikuwa wanaomba sana, walikuwa wanaenda Katoloni. Wengine wenu hapa, kabla hujaolewa, wewe ulienda Katoloni kutafuta mzee, na wewe ndio Mungu amenituma kwako. Ulikuwa unaenda Kesacho kutafuta Mungu akupe mzee, na Mungu akakupa mzee, lakini baada ya kupata mzee, maombi uliacha. Wewe ndio nimetumwa kwako. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ungekuja hapa kwa kanisa tu kasi unasema wacha tu niende tu 20 minutes, 30 minutes. Unakuja hapa unapata kumefungwa. Unapiga simu, "Pastor, kanisa hii kanisa nilikuwa nimekuja kuomba sipati mtu." Kuna wakati nilikuwa nasumbuliwa na watu nikitembea kanisa imefungwa. Siku hizi sisumbuliwangwi ama inafunguliwangwa. Hiyo si ni kujitetea. The passion and zeal to seek the face of God in the church has died. Ndiyo maana tunakutana hapa Thursday kwa kuomba. 20 people. A church of 500, 600 people. Watu 10 tu ndio wanakuja maombi ya Thursday. Tuesday maombi ya Bethel na Tumaini. Kigoyo ya Tumaini tunafaa kuigawanya mara ngapi?
Mahindi tunafaa kugawanya mara hii tatu. But the passion for people to come and see God is dying. And the people have forgotten the agenda of the church. The mitalatala ina wana pastor. Protocol. Protocol. Of the church. Mipangilio. And we have forgotten to come to seek the face of the Lord. And that's why we come to church and miss the mark. And I am seeking for a church of people, a congregation of men and women who have come with a burden for the Lord. And they will focus their eyes to God. And as they lift their voices to sing, the sick will be healed. And there will be no need for anyone to place hands on them. And the people who are mad around this place will begin to find the church. The mad people, they will begin. There will be a voice calling them on the altar to come there, because there will be power to deliver and heal them. Most of the people you are seeing walking around, they are not mad. No, kanati, ni kanati ukanini niko wewe daimon. Wanahitaji tu kutishiwa maisha tu kidogo tu hivi. Shwa! Na apigwe kofi moja tu hivi. Muone zimeenda. Kofi kuna, by the way, waamini saa zingine kuna demons zinahitaji. Mnajua men and people who have to come with an agenda, who come to church without carrying luggages and baggages and differences and the problems, and they come with their hearts to worship God. Wako wapi? Hao ndio ninatafuta. Watu ambao mioyo yao inatamani. Mtu anakuja kanisani tu akisema mimi Mungu tu ninaomba tu leo tu nikuone. Huyo mtu ataona Mungu. Lakini tunakuja tumebeba mizigo. Haibiki. Today are like this. Wanakuja tu wamebebana na mizigo na virago. Na ndio maana unaingia kanisani na shida, unatoka na shida because of the things that you are carrying. Mtu alikukosea last year in January, you are still carrying them. Shame on you. Yaani mmesahau kukusana kanisa. Alafu tukiimba ile chorus tunaimba hapa. Ni wa neema. Sasa hata ukweli ninaweza ruka. Ruka. Dakika mbili nimechoka kabisa. Because you are carrying burdens that are not supposed. You must, if you are to see God, and if the burden, the passion for God is raising, you must let go the burdens and the luggages that you are carrying. Lazima usiachilie. Hata kwa njia ukitembea, nipatie ingine. Believers that we have in the church today are like this. Ile mnaniona vizuri? Na ndio maana wanamuita Mungu hawezi sikia. Wanaitana, Mungu uko wapi? Ulikosewa na Kimwele, Pastor Kimwele, hata kabla hajaenda Bible school. 2021 alikuwa hajaenda Bible school, alikosea. Na for 4 years up to date you are still unasema kindu kile wambikinyi niwe andaulacha. Na kuna Wakristo wamejaa kwa kanisa. Anasema mimi nimemsamea lakini ako kwa moyo. Nilimsamea Lakini moyo bado inakubeba. What kind of a Christian and a believer are you? Kama umeamua kusamea mtu, msamee na uachane naye. Na ndio maana kanisa imejawa na chuki. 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 Kimena kwa kanisa imejaa. People are, by the way, the worst witches are in the church today. Maloli. Maloli ala mathũku biũ me kanisa me chumwa makuĩte inyamũ ciile ingwĩte wako kwa kanisa. Kwani muniambie pole, muniambie pole, amuoni nimechoka? Amutaka kuniambia nitoe? Whatever I am doing today is a demonstration of what is happening in the lives of so many Christians and believers in the church.
Sure.
Anasema, one kanisa, ninaitia nisia Pastor Joshua. Anaenda AIC Ongata Rongai. Na akiingia Ongata Rongai, anaingia vile tu nimeingia. Anaingia kwa kwaya, yeye ndiye anakuwa chanzo cha shida kwa hiyo kanisa.
Mbeu ya ũvalani.
People who carry a seed of the devil are in the church today. The passion, and that is why the passion and the zeal for God is dying out. And God is sending me to you today. People of God, God is sending to me to you today to tell you, you whose passion for service to God has died out. The time is now. The time to serve God is today, not tomorrow. Tunasema ni nita oh, where has the passion for God, for people in the church gone? Where has it gone? Hiyo kawimbo tulikuwa tunaimba tukiwa Sunday, ukuite mio yake, ukuite mio yake, Yesu nukukwita wao wa mio, Yesu nukukwita. Au unajua mpaka saizi ninasikia tu kama nimebeba hizo vitu, nasikia tu bado kama ziko huku, nasikia tu bado shingo inafutwa hivi. That is how the devil does to you. Anakubebesha, unapata kwamba hata ukiingia kwa kanisa tu, ukifunga macho tu hivi, tukianza kuomba, unaona mbosi. Yaani tu ukifunga tu hivi unaona mbosi tu. Hauoni mtu mwingine, mbosi. Mbosi na mbosi bambikie naye. Mbosi ni boyfriend wako mkiwa high school. Mbosi ni boyfriend alikukosea mkiwa high school 12 years ago. Alikuwa amekuambia atakuoa. Alafu mkifika form 4, pakakuja ka form 1 kambrao. Akakuacha akashikana na hapo. Now 12 years down the line, you are still carrying others. You need to let go. Listen to me. Kuna neema za Mungu hautawahi kuziona ikiwa bado unabeba mizigo. You can never have the passion to serve God when you are still carrying luggages. You need to let go and tell God, Father, I have come. I am willing. I am ready. I want to be used by you. Na mimi ninashangazwa na kanisa. Watu wa Mungu wananishangaza. Na by the way, unajua basi siku hizi tunafaa kuambia watu ukweli. Na if it was to be the best hospital where people who have problems and issues run to. Lakini tumefuruga kanisa. Sasa ndio watu wanatoroka, wanaongopa. Wanasema, we Abedi. Yeah. Come on. It is here where we are supposed to receive the wounded.
Inaweka chumvi, inawekwa ndonga, ndonga hii. Ndonga inaitwa methanol. Potassium inawekwa hiyo kitu potassium permanganate hiyo. Alafu mtu anangoja, akiona haitoi damu anachukua kafimbo kanini ana kamuti ana. Niliwaambianga, unajua hiyo Kristo saa zingine ninakimbia, hakuna mtu alikuwa. Sasa siku moja nikikimbia, sikuwa na kiatu, nilikuwa nakimbia tu mguu chuma. Mniambie pole. Nikajikwaa kidole, hii kidole kubwa ikatoka. Hiyo kucha kubwa ikatoka. Alafu ikafungwa na kambandage ya white. Mniambie pole tena. Alafu sasa tukisimama assembly, na pia nilikuwa prefect na nilikuwa CEO leader hapo. Tukiwa assembly, na unajua nilikuwa nasomea Kiongwani Boys, shule kubwa sana. Ilikuwa boys, ilikuwa huo wakati tulikuwa mixed, kwa boys na girls. Tukisimama assembly tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi sana tukisimama assembly. Kijana mmoja akawa ananidharau sana. Sema pastor, pastor, hii pastor hawezi nifanyia kitu. Pastor. Hiyo Kristo ya madharau na mchezo mimi nimeikataa kabisa, siwezi. Akakuja tukisimama assembly. Tukisimama assembly ile kidole akakanyanga.
Pole.
Mniambie pole tena. Mnajua hiyo ni ile unasikianga ka kitu imetokea hapa hivi kwa kichwa hivi, inateremkia kila mahali tu hivi, inateremka kwa mwili yote, inatembea, unasikia inatembea, inafika huku kwa kucha, kwa vidole inafika kila. Nikasikia hiyo kakitu ikatembea. Nikasema ndio nimeokoka, lakini utangiona na atangiwetie huo tumani. Nikaangalia yule kijana vizuri.
There must be difference.
Nikaangalia yule kijana vizuri, tukiwa tu hapo assembly, hapo assembly tu. Sikungojea tutoke hapo, hizo zingine sio za kutokea, utunge cia ngobia, musiwe tuko tungela ngwe pala umila. Nikamweka kofi moja, pa! Nikaona hajasikia. Nikaweka ingine hapa ya tumbo. Ti! Kijana hakuenda chini akapiga nduru assembly. Na unajua assembly imetulia. Assembly unajua imetulia. Akapiga nduru. Mimi niliogopa na alikuwa akipiga simu nduru akitana pastor. Ah, pastor, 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 msiwahi cheza na pastor ameniumiza. Kutoka hiyo siku ninashukuru Mungu alinifanya niheshimike, sikuchezewa tena na mtu. So ile Ukristo tumeokoka si ya kudharauliwa na kutumiwa vibaya. There are times you need to rise up as a Christian and as a believer and defend your right. Usitumiwa na watu vibaya. Ati wanakutumia vile anasema huyu wacha tuone vile atafanya juu ameokoka. Na mimi sijawatuma mwende mpigane. Unaweza kwenda mseme ati basi alituambia saa zingine ni vizuri kujitetea. Na inakuwa ni kujitetea ile ya discipline. What am I saying, people of God? I am talking about arousing the passion and the desire for serving God. Na kwa sababu wakati umeenda sana, nitakuwa ninatumia Paulo kama mfano wetu. Yule Paulo anasema nilipigwa 40 minus 1 viboko, akichapa, akivumilia. Yule Paulo ambaye persecution and problems followed him every day. But the Bible, na huyo tu Paulo anasema I am pressing on towards the goal that the Lord has kept for me heavenwards. Praise the Lord. Anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya mpaka anakuja kumaliza, anaanza kusema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na sasa ninajua nimewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi Wakristo walio na burden ya kufanya kazi na huduma ya Bwana bila kusukumwa? The passion is dying out. Na nikawa nawaambia wale mitume, not just mitume, but the prophets waliokuwa wa kwanza. Elijah mentioned, Elisha mentioned, Amos mentioned them. There was no one single prophet that served God under good conditions. Niliwaambia kwamba Ezekiel, mke wake alikufa na akaambiwa, usilie, nyamaza, you cannot cry.
But you must continue to preach. Ezekiel anaambiwa, ninakutuma kwa watu wenye shingo ngumu na roho ngumu, enda uwahubirie, na ukikosa kuwahubiria nitakutishia ukiwa na wao. But he still went and preached the gospel. But the Christians and the believers we have today, akitishiwa tu kidogo, akiangaliwa tu vibaya kidogo, na Katei akipita, ati Katei tu alikuwa anapita tu, alafu anaona anakaa vibaya, anamwangalia tu, sema huyo mzee.
Acha niachane.
Na Katei tu alikuwa anapita tu, hadi anakuwa na issue tu ni kupita tu, alikuwa anapita. Na sasa si ni mzee, lazima aweke mambo ikuwe sawa. Na akaona Kevo amelala tu hivi amenini, anambia wewe, huyu mzee vile nimeona, huyu mzee vile nimeona, nikisema atanichapa. Bwana Yesu asifiwe. Uko wapi udhibiti wa imani wa watu walio kwa kanisa leo? Kuna watu walitulipia gharama ili tufikiwe na hii neno ambayo ninahubiri hapa leo. Na asubuhi nikawapa mfano wa Peter Cameron Scott. Peter Cameron Scott. Yule jamaa alianzisha hii kanisa ya AIC. Alitembea 4,120, I don't know, 44 kilometers. Mungu, Mungu, Mungu. Akatoka Mombasa akafungua kanisa Kalamba, akatoka Kalamba akafungua Nzaue, Nzaue ndio Kalamba. Akatoka hapo akafungua ingine Sakai, Mbumbuni, akatoka Sakai akafungua ingine Kangundo, akatoka hapo akafungua ingine hapa Kilungu Mukaa. 4 churches. Hata hakuoa. He had the passion to serve God. Passion and desire ambayo imekufa kwa kanisa haiko. Ndio maana watu hawezi wakaenda maombi, wanalala. Wanalala tu. Na leo sijisikii. Sisikii leo kwenda. Nalala. Leo sina mood. Yaani nafanya Samaria watu ni 12. Na Samaria iko na watu 38. Wale wengine wako wapi? The passion has died. The desire for God has died. And we need a God who answers very fast. And if he does not answer very fast, we look for an alternative.
Shall be.
Praise the Lord. Salimia mtu muulize, do you still have the passion and zeal for God? Mimi ninaishi tu, Mungu ananituma nizungumzie. Kuna watu wako hapa walipookoka, they were running mad for God. Yaani walikuwa wa moto, walikuwa tu na passion. Wengine walikuwa walimu wa Sunday, wengine walikuwa wahubiri wako hapa, wengine walikuwa wanahubiri wako hapa, wengine walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kabisa, but they have slept. Wamelala. Sema nikiangalia ninaonanga tu kuna watu wa kutosha. Anasema basi uonangi vile tuko wengi. God is not looking for the many people. God is looking for you alone, individually. Kama umeitwa kwa revival, your service is in revival. Serve God there with a whole heart, with all dedication.
Amen.
Na usikuwe mwiba wa wanakwaya wale wengine. Kama umeitwa Ebeneza, Mungu amekuita pale ufanye kazi na ushikilie wale wa ndugu na wadada wengine wako hapa, washikilie kuendeleza injili ya Bwana mbele. Usikuwe mwiba na usikuwe kikwazo. Halo, unajua kuna watu hawataki kuambiwa hiyo.
Stumbling block.
Yaani wewe ndio the talk of the day in the choir. Watu hawawezi kaa bila kusema. Wanakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya kusaidiana tunawekeana mitego ili tunasane saitani. Yaani unawekea mtu mtego hivi, unamwambia kiloso. Akivuka hiyo.
Na ni Mkristo umeokoka, unasema unaenda mbinguni, unaenda mbingu ya nani? Kwani kuna yako ulitengeneza? Yaani unawekea mtu, unamwekea kitu hivi, unasema na unangojea akikuja tu hivi. Na ni wewe umefunga tu hivi. Unangojea akikuja tu hivi unainua. Sema nini sitaki lake. Na nilikuwa najua. Angalia mtu vibaya. Muulize ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. The passion and the zeal to serve God. Peter Cameron Scott at the time, na aliuawa na malaria by the way. Mnajuaga hivyo?
Life water malaria.
Na hata before akufe na malaria alitumiwa nyuki. Alitumiwa nyuki na mama mmoja alikuwa anaitwa Sio Mbesa. Kuna mama wa huko Kalamba alikuwa mganga na hakuwa anataka huyo jamaa, akamtumia nyuki. Nyuki. Nyuki zikamutandika. Lakini Mungu akamsave na nyuki. Sio Mbesa, alikuwa anaitwa Sio Mbesa. Sio Mbesa. Huyo Sio Mbesa kuona kuanga kila mahali. Sio Mbesa. Wa kutuma stima. Halo? Mwa tafadhali niulizie huyu mtu, do you still have the passion? Do you still have the zeal to serve God? Kwa kaburi yake iliandikwa when he died, hapo kwa kaburi ya Peter kuliandikwa. Hayo ndio yalikuwa maombi yake kabla hajakufa. Na niliwaambia he only served God for 2 years. 2. 27, akiwa alianza 27, akasaba akiwa 28, 29, he died without a wife. Akauawa tu na malaria. Lakini kabla hajakufa, akiwa kwa kitanda chake cha kufa, in his deathbed, he made a prayer. Do you know what he said? He said, "Oh God." Akiwa kwa kitanda chake cha kufa. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtia passion ya kwenda kuhubiria watu na mataifa na mataifa na mataifa wasife bila kujua Mungu. Akamwambia Mungu, alipoangalia akaona sasa hapa niko siwezi nikapita, I'll die. Akamwambia, "Oh God, help me to preach your word in life and in death." And that is why today, because of Peter Cameron Scott, that is why I'm standing here today to share the word to you. Kama angekuja kutoka huko Scotland, leo mimi singepata uwezo wa kukuhubiria. Na ndio maana nimepata. Na mimi nikuulize, what are you doing to make sure that there are people who know God? There is something you can do. Kama huwezi ukahubiri, unaweza ukatoa kitu. Kama huwezi ukatoa kitu, unaweza ukaenda kuwahubiria. Kama huwezi kuwahubiria, unaweza toa plot. Nipatie plot moja huko kwa Mlinga Kona. Nataka plot. By the way, ninatafuta plot huko kwa kona. Saidi tufungue kanisa ingine huko. Na pia ninatafuta ingine huko ile inaitwa Sawela, inaitwa Sawela ama inaitwa hii? Unaona Sawela hapo kwa hiyo uwanja iko hapo. Mnitafutie mtu, nataka kufungua ingine hapo. Nataka kufungua ingine. Pia nataka kufungua ingine hapa hapa. Ninaongeleza wale watu mko na maploti hapa. Hapa kwa kona hapo Neema hivi chini inaitwaje? Coca-Cola hapo, hiyo area ipo. Nataka kuweka kanisa ingine hapo. Na nikimaliza kuweka hizo, sasa nitaenda kufungua ingine US. Nitaenda nifungue branch ingine huko US, California. Na niliwaambia nitaita AIC Baraka branch. AIC California Baraka. Baraka branch. Sasa nitakuwa natuma vitu huko. Ango ananiambia nimtume huko. Sasa sinaenda kwanza nitengeneze mambo. Ndio sasa nikufungulie ka branch nyingine. Na itadidi ndio kati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. The passion, the passion. It is good. And we are beginning, by the way. Malonza hapo wapi? Malonza alikuwa first service. Tulikubaliana na hao wazee na development. Cameron Scott akasema, even at my death, God help me to preach. And I say this, if the zeal and the passion for God, for the people in this church, is awakened, The zeal ya kila mtu kwa kile Mungu amekuitia. Hiyo passion yako ikiamuka leo hivi uamue what God has called. Ni au wewe unajua tu mnachezanga hii kitu wanaume. Lakini ukiwa na zeal, mimi sitakangi kusema, lakini tu huwa najipata saa zingine nasema. I don't like it, lakini tu ninasema. Nasema tu. Nasema tu. Mniruhusu tu niseme nitoke. Tom, the brother wa huyu kijana. Mimi huyo kijana alienda tu, lakini mpaka wa leo ninamkumbukanga. Kuna kitu alikuwa nacho nilipenda. Alikuwa na kitu kinaitwa passion. Passion. Alikuwa ananichezea. Na sisemi hawa jamaa wachezangi, hawa jamaa wako sawa. Si mnasikia wako sawa? Kwanza siku hizi wanaendelea vizuri. Vizuri. Siku hizi wanaendelea vizuri. Mkiendelea hivyo nitawatafutia. Lakini kuna kitu nilipendea huyo kijana. Na huwa nakaa chini sometimes with my wife and we discuss. That young boy was young and naive just from school, but he had the passion to invent and to know more. Nyinyi ninawaambia hiyo passion, nyinyi hiyo passion. Sijasema hamuna, iko tu. Iko, lakini nataka iamuke kabisa. Desire to know this. Hamjajua hii kitu wanaume. Msisemange mnajua hii kitu. Kuna wajamaa wanajuanga hii kitu. Akiishika hivi unasikia kama inaongea. Wacheni kutosheka na hiyo mnajua. Ya, imeanza kuwa peke yake. Mimi nataka muwe na hiyo passion kabisa. Ukishika mic kama wewe Mungu amekuitia praise, forget about the people and what they are saying. Where will people take you? Ongoza watu kumuona Mungu, wachana na watu.
Amen.
Kama wewe umeitwa kuomba na kuna watu wako hapa na wamelala na Mungu amewaita kuwa intercessors, wao ndio wanafanya kanisa iendelee vile inaendelea, na Mungu amewaita kuwa intercessors. Wewe kama Mungu amekuita kuwa intercessor to intercede for the church, mimi Mungu asikuruhusu ulale. Sasa mimi nitakosa kulala peke yangu? Nikikosa kulala hata wewe usilale. Pray for the church. Nimalize na hii ya mama mmoja alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman was one of the greatest lady preachers in history. Kathryn Kuhlman. Utaenda ujisomee. Na Kathryn Kuhlman alishikwa wakati mmoja akaenda kufungwa kwa sababu walikuwa wanasema, unajua alikuwa anavaa nguo kama hii ya Pastor Jen, lakini alikuwa anavaa zikiwa na, mnaona hizi tunavaanga ngao hii inapeananga meza nayo hiyo, alikuwa anavaa nguo zinakaa hivi. So the people would accuse her kwa sababu walikuwa wanasema alikuwa anabeba waya za stima, naked wires za stima.
Naked.
So walikuwa wanasema hizo waya ndio alikuwa akianza kuombea watu ndio alikuwa anashikisha watu wanaanguka. So wakamshika wakaenda wakamfunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja wakatafuta waya wakapata hana waya. Siku moja wakamuuliza, tafadhali tumetafuta hatuoni, nataka mniambie siri. Akawaambia, mimi nitawaambia.
Crusade.
Alikuwa akifika kwa crusade, huyo mama pastor alikuwa mama, alikuwa akifika kwa crusade tu hivi, akisimama tu hivi, akiinua mikono hivi, thousands and thousands of people would fall. Wanasema hao watu wamekuwa electrocuted. Na mimi hiyo kitu ndio nataka. Lakini sikia, siku moja aliwaambia siri, na hiyo siri tumeikosa kwa kanisa yetu ya AIC. Mimi ninaiomba Mungu ailete. Siku moja huyo mama akawachukua hao watu akawapeleka underground. Nyumba ilikuwa underground. Akaenda wakapata close to 100 intercessors wakiwa wote wamepiga magoti na wameinua mikono. They would pray 24/7 bila kuacha. Kazi yao ilikuwa ikuombea Kathryn Kuhlman. Wao kazi yao yeye Kuhlman alikuwa tu kwa sababu alikuwa akitoka kwa hii mkutano anaingia kwa ingine. Akitoka kwa hii anaingia ingine.
Yeye akisimama tu hivi, stima. Stima. Wanasema huyu mtu anabeba waya za stima. Mimi hiyo stima ndio nataka. Lakini watu wa Mungu, hii stima sitawezana nayo nikiwa peke yangu. Lazima nipate watu hapa. Watu ambao wanaweza sema. Na unajua, niwaambie kitu. Hao watu mnataka kuniambia hao watu walikuwa wanaomba stima ikuje, wao hawakuwa na stima yao. Mnaweza ombea mtu akuwe na stima na wewe ukue sola. Na muhimu niambie, ukiombea mtu akuwe na stima, wewe hauwezi kuwa betri ama sola. Lazima hata wewe ukuwe nini? Kwa hivyo walikuwa wanamwombea, akifika tu akisimama tu hivi, things would happen. Lakini tunang'ang'ana ng'ang'ana kidogo kwa sababu tunaitafuta sana. Mimi ninaomba Mungu watu ambao wako hapa wameitwa kuwa intercessors. Wanaamuka wanaenda Heaven's Gate, wanaamuka wanaenda Katoloni bila hata kuambia pastor. You don't even tell pastor. Wednesday na Thursday nitakuwa nikikuombea. Unaenda tu ukijificha, unafika tuko, unaita Mungu. Mimi hata nikisimama hapa ninasikia kuna kitu inanibeba, ninashangaa ni nini? Kwa sababu kuna watu wanasimama kwa nafasi. Lakini mnaachilia wachungaji, mnaachilia wao wachungaji. Na sisi tu ni watu, tuwe watu. Sisi tu ni watu pia. So, angalia mtu vibaya, mwambie usiachilie mchungaji sana. Na mwambie simama. Hey, Bwana Yesu asifiwe.